Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini niliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau, usinizoee. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia.
Sikiza, Kanyari amesema anajua chenye kiliua Betty na anajua vile Betty Bayo aliuliwa. We, hebu sikizeni.
Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo.
We, Wakenya mumesikia? Kumbe vile watu walikuwa wanasema Betty Bayo alifanya kuuliwa ni ukweli. Unajua hata mimi wacha nisiongee sana. We,
I'm not a fool. Nitakuja kusema nini niliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini niliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau, usinizoee.
We, huyu mubaba aki ako na machungu. Gitau amepewa last day ya kurudisha watoto ikuwe Wednesday. Hebu tuone sasa what will happen kama hatarudisha hao watoto. We, Betty Bayo atawahi pumzika kweli? Kwani hao watoto wamefanyiwa nini? Na vile Sky anapenda starehe alikataa hiyo nyumba ya 90 million. Na ni nyumba iko na mpaka swimo, ni nyumba mpaka iko na nini? Eh? Kwani Chiwawa amefanyia watoto wa wenyewe nini? We, hebu tuwaombee haki.
Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence.
We, walai vile watu walikuwa wanasema sasa ni ukweli. Juu hakuna vile Kanyari atakuja na hii uchungu yote amwage mtama kwa kuku bure. Unasikia akisema ako na evidence. We, sasa hao watoto wa Betty wamefanya kukua manipulated ama kunaenda aje? Ni aje watoto watakatalia mtu mwenye hata sio damu yao? Na ifike wakati hata huyo mtu ablock baba yao, ablock shosho yao, ablock family members. Kwani huyu mtu ni mnyama? We,
Ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali, mimi sitaki mambo mengi. Kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo.
We guys, hebu tuone vile Wakenya wanareactia hii post. Hapa naona ni mbaya, ni mbaya guys. Kanyari amekasirika. Anasema Betty Bayo alifanya kuuliwa. Anaogopa watoto wake wakifanyiwa hivyo. We, Kanyari hakusema ameshindwa na watoto. In fact hata alikuwa ameambia Kindiki na akina Uhuru yeye hataki watoto wake wakisaidiwa, yeye sio maskini atasaidia watoto wake. Kai, hebu tuone comments vile watu wanasema. Aya, huyu anasema mbona your daughter anasema wako safe na stepfather. We? Aya, God give me long life to take care of my kids. I just hope your daughter is safe, Jue. Oh no, Pastor Kanyari, I feel your pain. Kanyari is great father, keep up. Oh God, give me long life to take care of my kids. Happy Father's Day, Pastor. I love your simplicity when it comes to thinking. Speak it out, dear son of God. I'm not a fool. May God give me strength nilee watoto wangu. Why are people clapping? Mungu niongezee siku juu ya watoto wangu. Wisdom is precious. Children need privacy. God please intervene. Prophet umekasirika sana. All shall be well. Happy Father's Day. When did you preach? We? Mimi mtu hawezi kaa na mtoto wangu nikiwa bado hai. The pain in her voice might be there something hidden. Ama there is something hidden here. Gitau usizoee Kanyari. My heart goes to two kids.
Social media will drain them. Most fears of every mom is what happens when one is gone. Let's give kids grace. Thank you. Fight for your kids. Aki, Aki Sky, I feel for this girl. What kind of traumas are these now? How will she ever heal and move on? What of the future? Sky is a girl. May God give all the parties involved enough wisdom not to hurt the kids beyond repair. Gitau ni nani? Gitau ni Chiwawa. But mbona Sky anasema wako sawa? Gitau ni nani guys? But who killed Betty Bayo? Ni Kanyari alitaka kuua Tash ikabackfire, he testified he did an egg ritual. At least tumeona chai ya hii wiki hatulali njaa. DCI mko na kazi ya kukuja tujue what killed Betty. Ampatie watoto wake. How old is Sky? 14 years? 4 more years of this drama. Then she will get an ID and become a young adult. And she will choose where to stay bila hizi drama zote. I feel for these kids. Oi, how are they even managing in school? But then the adults surrounding them are out of crash. Then emotionally and publicly. Jesus, justice for Betty Bayo. Things are boiling here. This is so sad. I feel the pain as a mom. Juu ya watoi, God keep us alive juu ya watoi yake. Pole yake Kanyari, Kanyari his heart. Najua venye anasema. Hii kanisa iko na chai, siwezi kosa kukam next Sunday. Haki Mungu ulichukua Betty mapema sana. The question is, watoto wanakutaka? I feel for the children woye. I can only imagine how they are feeling after seeing this. Kwani Tash anakujanga church ya Kanyari or mbona anaongea akiwa church? Mimi nikikumbuka interview ya Betty na Winnie na nyamaza tu. My heart goes out to Chiwawa. His eyes can tell. Nilijua tu. Alafu kuna mtu anasema amen. Alafu kuongea hivi watoto watarudi kweli. Death is cruel. What a Father's Day present to Sky and Danny. May God give the children strength. Sema usiogope. Haya, my God, what is happening? The pain aki, very painful, ni kunoma. Toboa. I think house girl ako na mambo ya Tash na Betty, na Tash ako na shida hapa. Oye, Baba Sky tulia, aki hizi ulisema Sky amekusumbua sana. Aki juzi ulisema Sky amekusumbua sana. I really feel this pain. May God give me strength nilee watoto wangu. Aki Betty aliacha shida. Mungu nipee nguvu nijilelee watoto wangu. Kupea mwanaume wako ni balaa kubwa. Mbona hii mambo yote kwa church? Ama tuelewe jana ilikuwa Saturday, maybe hangover zimeshika. Ololo, mambo imechemka. Mimi ningekuwa hawa watoi ningeenda kuishi na shosho. Baba yao ni mzuri na wangesomeshwa food, shelter na clothing. Sasa watoto wanaona hii. You all don't get how it feels being denied your kids. It gets here sometimes. So toboa siri, man of God. Sema kwani iko nini? Toboa. The pain in his voice. Shut out bro. It's about to go down. Kanyari, you are not the one who gave Gitau hawa watoto. Thank you for the best sermon ever. Sermon ya leo, happy Father's Day Kanyari. Leo punguza volume na vile mimi huongeza. Sema hiyo sasa once and for all. Tuambie Kanyari tujue cause we have never healed. Well done daddy. Wangelikuwa wangu haki ya nani na waende haraka upesi.
Si useme ai. Hao watoto watolewe huko haraka. We, mambo inachemka na watu wanashangilia tu. Toboa yote Kanyari, kwani iko nini? The kids suffer the most in all this. This one is deep, daddy. I'm deeply concerned about this matter as a man. Watoto wako wanaishi na baba mwingine aje na uko hai? Pastor, chukua watoto wako, I stand with you. Oye, may justice be served to Prophet Kanyari. This is painful for sure. Exactly, arudishe. Tebu Kanyari, your family will be okay. Tubu Kanyari, your family will be okay. Gitau ndio nani? Toboa. I will support you until you get your children, Kanyari, but take your time. I feel your pain. Sorry for that. We want the truth. Team Kanyari leo nalala na viatu. Pole dadi. Wa hii mambo imeanza tena. Sasa hizi ni gani? Ni kweli Kanyari? So guys, what do you think? Ni noma, hii ni noma bana.
Soon nitasema nini iliua.